Kama nilivyokuwa nimekuambia, leo nazindua kampeni inaitwa Mkamate Sana Elimu. Kama mnavyoona bango liko hapo, unaweza ukasoma mkamate sana elimu wala usimwache aende zake. Alafu mstari wa pili anasema mshike yeye, mshike maana yeye ni uzima wako. Haleluya.
Amen.
Ninaomba unisikilize kwa makini tu, kwa muda mchache utanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Nyosha mkono wako juu. Kila aliyeokoka ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kama unakubali kuitwa mwanafunzi wa Yesu, maana yake unakubali kuipata elimu ya Yesu. Sio kidogo, tuikamate sana. Hapo anasema tumshike, maana yeye ni uzima Wetu.
wetu. Amen.
Sasa swali la kujiuliza, kuna watu wengi ambao wanawaambia watoto wao, mwanangu mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Mkamate elimu wala usimwache aende zake. Hebu nikuulize, elimu ya mwanao anayesoma primary au sekondari ama chuo kikuu anaweza kawa ni uzima wake?
Hapana.
Sinawauliza watu mlioko kanisani, viumbe hai hawa.
Amen.
Anaweza kawa ni uzima wake?
Hapana.
Naongea na watu hapa katikati. Ama nifunge ibada tuondoke nyumbani?
Hapana.
Kama naongea nao nisikie amina kubwa zaidi.
Amen, amen.
Kama umechoka sema amina kubwa zaidi. Waliochoka basi mwende nyumbani. Ambao hamjachoka nisikie amina kubwa zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Rudia tena, sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Naomba unisikilize kwa makini.
Amen.
Kwa watu waliosoma elimu za kawaida, elimu za kawaida maana yake kuna elimu ya kawaida na elimu ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Na elimu ambayo sio ya kawaida.
Na elimu ambayo sio ya kawaida.
Elimu ya kawaida ni elimu inayohusu mambo yote ya dunia hii.
Yes.
Hiyo inaitwa elimu ya kawaida. Elimu ya kawaida ni elimu anayosoma mtu, anasoma mtu baadaye ili aje awe mtu fulani, awe engineer ama awe mwalimu ama awe doctor. Hiyo inaitwa ni elimu ya kawaida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi tu nikupe habari mbaya. If you are proud na elimu yako, mimi nakwambia hiyo ni elimu ya kawaida.
Amen.
Lakini nimekuja kukuletea elimu ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Ambayo inakufanya uyafanye mambo ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye ameishika elimu ya kawaida, kwa mfano ukimwona mtu anasema yeye ni injinia wa maji, huyo mtu ameijaza elimu ndani yake inayohusu maji.
Yes.
Inayohusu nini?
Maji.
Maji, kiasi kwamba yani anaitwa injinia wa maji.
Amen.
Unaongea na watu hapa.
Amen.
Kiasi kwamba anaitwa injinia wa nini?
Wa maji.
Wa maji. Kwa hiyo uimara wake kazini ama kwenye ofisi anayofanyia kazi, ni uimara wake unatokana na elimu alionayo.
Amen.
Kwa sababu ndani ya elimu ya maji, kuna ujuzi unaohusu mambo ya maji.
yes, Amen.
Kuna maarifa yanayohusu mambo ya maji.
Amen.
Kuna namna, kuna ufundi unaohusu mambo ya maji.
Amen.
Kuna kila kitu ndani ya elimu hiyo.
Oh, yes.
Kwa unashangaa anaitwa engineer wa nini?
Wa maji.
Wa maji.
Amen.
Ubarikiwe uliyepiga makofi.
Amen.
Of course naongea na watu wachache sana.
Oh yes.
Haya, unaweza kumkuta mtu anasema yeye ni mkemia. Sema mkemia.
Mkemia.
Sasa mkemia, kwa nini anaitwa mkemia? Huyu mtu anaitwa mkemia ameijaza elimu ndani yake inayohusu chemistry.
Yes.
Ama mambo ya kemia.
Amen.
Kwa hiyo hapo alipo ana elimu, ana maarifa yanayohusu kemia.
Yes.
Ana ujuzi unaohusu nini?
Kemia.
Kemia. Sio umeelewa hicho kitu?
Amen.
Ana kanuni zote zinazohusu kemia.
Yes.
Alafu huyu mtu anaitwa dokta wa chemistry.
Yes.
Watu hawajanielewa wanachosema.
Amen. Amen.
Nani ananielewa?
Nakuelewa baba.
Nani ananielewa?
Nakuelewa.
Nani ananielewa?
Amen.
Unasikia mtu anasema mimi ni mwalimu wa physics au mimi ni mwalimu wa fizikia.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Huyu jamaa ameijaza elimu inayohusu mambo ya fizikia kiasi kwamba yani amekuwa mwalimu wa wengine, anawafundisha, anawajaza wengine fizikia.
Amen. Amen.
Sijui umenielewa hicho kitu eh?
Amen.
Yaani huyu jamaa ndani yake kuna mambo yanayohusu mambo ya fizikia. Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Kuna mambo yote yanayohusu mambo ya nini? Ya fizikia.
Amen.
Anakuwa mwalimu wa nini?
Wa physics.
Wa physics. Na uimara wake sasa kwenye hilo eneo inatokana na elimu alionayo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Watu wote unaona mtu anasema mimi ni waziri, mimi ni mkurugenzi, mimi ni mkuu wa wilaya, mimi ni mkuu wa wilaya, mimi ni mkurugenzi, mimi ni dokta, mimi ni injinia fulani. Hawezi kuwa injinia, hawezi kuwa waziri, hawezi kuwa nani nani kama hajawahi kuijaza elimu ndani yake.
Yes.
Elimu hiyo ndio inayomfanya awe na uimara kwenye hilo eneo analolitumikia ama analolifanya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Lakini leo ni tafsiri ya kimwili ili uje uelewe baadaye.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hii ni elimu ya kawaida.
Amen.
Hiyo ni elimu ya nini?
Ya kawaida.
Ya kawaida. Sasa tuende sasa kwenye mambo yetu haya.
Amen.
Sema mkamate sana elimu,
Mkamate sana elimu,
wala usiache aende zake.
wala usimwache aende zake.
Hebu soma hilo andiko hilo. Soma hilo andiko Mithali 4:13.
Mithali sura ya 4 mstari ule wa 13.
Ehe.
Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mkamate sana nini?
Elimu.
Elimu, usimwache aende zake.
Aende zake.
Ehe.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike maana yeye ni uzima Mwambie mwenzako mshike maana yeye ni uzima wako.
Wako. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Can you imagine? Huyu elimu ambaye tunaambia tumkamate ni nani? Huyu elimu tunayeambiwa tumkamate ni nani? Huyu elimu ana personality.
Yes.
Ndio maana nasema mkamate. Huyu elimu huyu ana personality. Huyu elimu ni kama mtu. Ni kama kitu cha kushikika.
Yes.
Mkamate. Mkamate yeye. Mkamate sana.
Yes.
Mkamate sana.
Sana.
Maana yeye ni uzima wako.
Amen.
Naomba unisikilize kitu.
Amen.
Kati ya mambo ambayo shetani amefanikiwa kwenye kanisa ulimwenguni ni kukosa kuyatafsiri maandiko kwa namna ya kiroho.
Yes.
Na badala yake tumeyatafsiri kwa namna ya kimwili.
Yes.
Yanakosa maana kwenye maisha yetu ya kiroho.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Shetani amefanikiwa kuyapindisha maandiko ambayo yangetusaidia yenye mwanga mbele kwenye maisha yetu, na badala yake tumekosa namna ya kuyatafsiri ama tumekosa ufunuo wa kuyafunua hayo maandiko na hayaleti maana halisi kwenye maisha yetu ya kiroho.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo unaposikia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio maarifa yanayotokana na elimu ya civics, sio maarifa yanayotokana na elimu ya kemia, sio maarifa yanayotokana na elimu ya biolojia, sio maarifa yanayotokana na elimu ya geography, ama elimu ya chuo kikuu, ama elimu ya primary, ama ya sekondari.
Yes. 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 Yes.
Tunatakiwa tuijaze elimu ya kutoka juu kwa Baba.
Amen. Oh yes.
Ndani yake sasa kuna maarifa ya kimungu, kuna ujuzi wa kimungu, kuna ufahamu wa kimungu, kuna nguvu za kimungu, kuna uwezo wa kimungu, kuna maono, kuna ndoto,
Amen. Oh yes. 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 Oh yes. Amen. Amen.